Juu. Nakumbuka kuna kauli niambia da iliniumiza sana.
Yeah.
Sasa kwa nini hujasema? Mimi nilikuwa na mpango, nilikuwa nataka nikupeleke kwenye driving school. Unaona? Nilikuwa kuna mambo mengi nataka nikufanyie, nikupeleke kwenye driving school huku kuna vitu. Sasa ungeniambia. Lakini sio mbaya. Wewe kakaa ukiona
Ako habari alizipata wapi kwamba wewe upo South Africa?
Kuna msichana mmoja mimi nilikuwa nawasiliana naye.
Eh.
Yule msichana alikuwa nyumba ya jirani, alikuwa ni house girl. Kidogo nilikuwa nadili naye, kwa hiyo nilikuwa nafanya naye mawasiliano.
Sawa.
Unaona? Kwa hiyo alimwambia bwana kanipigia simu, kumbe bwana yupo sehemu fulani, unaona? Kwa hiyo akaenda akachukua ile namba. Kwa hiyo sio mbaya, lakini angalia angalia, ukiona maisha yenyewe hayaendi sawa, rudi. Njoo.
Sawa.
Akanipa moyo. Lakini kauli ya mwisho aliniambiaje? Lakini usivute madawa. Alafu kumbuka wakati ananipigia simu, mimi sijaanza kuvuta madawa bado. Sasa nikamfikiria, huyu kafikiria nini mpaka anaongea habari kama hiyo? Mimi anasema mimi sivute madawa. Wakati mimi nilikuwa sijategemea kama mimi nitakuja kuvuta madawa.
Anakuwasa mapema. Alikuwa anakuwasa mapema tu.
Dada. Vute madawa bwana. Nikamwambia sawa.
Labda ni kutokana na nani, historia ya watu wengi wanaokwenda kule, hasa Watanzania wanajihusisha sana na hizo tabia.
Nahisi mpaka baadaye nilipoingia kwenye uraibu nilikuwa nakumbuka sana kauli yake. Aliniambia hivi, unaona? Kaenda kupata vile vyama vile mateso, maana maisha kaza na mateso.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nikipata hela hapa narudi zangu nyumbani. Nikajipange afu nitarudi tena. Kwa hiyo sasa niliporudi pale na yale magongo, unanielewa hapa ndugu mwandishi?
Ndio. Yeah.
Maisha pale yakawa magumu sasa. Tafutaji sasa siwezi kwenda
Huwezi kwenda kutafuta.
kutafuta. Magongo yale maskani nini nasaidiwa saidiwa, nikajikuta da pale wakati mwingine kama mpaka unasahau mpaka hata kunywa ndevu, unakuta ndevu hizo, nywele hizo, unajua maisha ya uraibu tena. Pale kawa mtihani. Nakumbuka kuna siku moja najikongoja kongoja, namfuata wale rafiki zangu, wale marafiki zangu, nikaomba nigie hata chochote kidogo, hatua
Yeah. Yeah.
natembea natembea, nikakutana na mshikaji wangu mmoja. Mshikaji nakumbuka tunafanya biashara, sijaanza kuzoza mambo ya madawa, alikuwa naye kuna biashara anafanya mbongo na aliponiona alishangaa sana jinsi nilivyo, muonekano nilivyokuwa ile, jinsi nilivyo, jinsi alivyokuwa anajua yeye, jinsi nilivyokuwa mara kwanza na jinsi alivyoniona nilivyo, afya yangu na nilivyo, madevu yale nini.
Okay.
Vipi unatoa sababu gani rafiki yangu? Bwana acha. Mbona unatembelea magongo? Bwana naumia bwana.
Eh.
Vipi? Bwana da, yangu bwana. Mambo uraibu tena. Da. Mshikaji alisikitika sana. Atoa hela mfukoni akanipa. Kwa baadaye njoo pale nikupeleke pale saluni ukanyoe. Wakati naondoka pale moyo wangu yani uliingia ganzi, yani mwenyewe da. Nakumbuka hadi machozi nilitoka, nililia mwenyewe nikaona da. Leo hii ndo nimekuwa hivi. Unaona? Yule jamaa anajua siku nyingi ambayo maisha yangu kwa mazuri tu nini, maisha yangu nafanya vizuri.
Lakini akashangaa sana kukuona katika hali hiyo.
Kanikuta kwenye hali ile, hali mbaya.
Yeah.
Na akasikitika sana. Jinsi alikuwa anasikitika mimi alinitia simanzi. Sababu na mwenyewe nililia, nikakaa chini pale nikanalia. Leo mimi ndo nimekuwa hivi. Nilikuwa mtu wa kusikitikiwa namna hii. Naona da. Kweli nilipojivuta vuta nikaenda mpaka washikaji zangu wale. Kila washikaji zangu wananipa, lakini ndio hivyo wananiambia sura bwana, tulikwambia ndugu yetu.
Tulikuwa tunakuonya acha hizi tabia, acha.
Haya mama, tulikwambia sisi tunajua ndugu yetu. Haya mambo sio.
Yeah.
Sasa mimi nikaona kweli. Kumbuka kwa sasa kutoka ni ngumu.
Unataka utoke lakini ni ngumu.
Huwezi. Unaona? Huwezi. Nimeweka hela kule sawa, methadone ipo ilikuwa inauza pharmacy.
Yeah.
Unaona? Unaweza kujidanganya mtu akanunua pharmacy, akanywa siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu utaendelea tu kuvuta kwa sababu upewe na daktari, unajinunulia tu wewe mwenyewe. Jaribu mara hizo kama mara mbili kufanya hivyo, lakini ikana kutoka.
Okay.
Kwa sasa pale kwa maisha ndo hayo. Sasa mpaka sasa kipindi familia nayo huko nyumbani kapata habari. Unajua duniani hamna siri.
Wakapata habari kwamba huko ndugu yetu tena
Bwana huko bwana huko hivi. Na hao wakawa sasa wakaangalia wakaona kweli.
amepotea.
Mbona wewe zamani alikuwa anatupigia simu?
Mara kwa mara. Lakini siku hizi anakaa hadi miaka 2 simu hatupigii, mwaka mmoja, miaka 2.
Sio sawa.
Kwa hiyo kweli wakatafuta namba ya rafiki yangu wa karibu. Maana mimi namba simu tena nikawa umiliki juu ya simu tena kwa ngumu. Unaweza kumiliki simu wiki mbili miezi miwili mara unauza, umeona? Kama sina namba ya maalum.
Sawa sawa.
Simu yenyewe labda wakati mwingine umeiba, umeitumia siku mbili tatu, mara umeuza. Ah, kwa mtihani. Kweli wakanipata siku moja, kuna dadangu akanipigia. Vipi bwana? Mbona kimya? Ah, mara akaanza kuniambia ukweli. Da, habari umezipata vipi?
Yeah.
Mambo gani sasa unafanya? Wewe umesema umeenda kutafuta maisha huko tena umeenda unafanya mambo kama hayo. Ah, bwana sema dadangu bwana nishaacha kabisa, sasa mimi nianze kuwapoza poza. Mimi sio na pressure, mimi nishaacha mambo hayo hivi na hivi. Bwana sawa hivi na hivi. Kweli kwa sasa mimi tena mawasiliano yakawa magumu. Kwa hiyo nilipokaa sasa vyama vile ukamatwa.
Sawa.
Ah, kuna akili mwenyewe ikanijia nikasema da, mimi hapa cha kufanya hapa nikipata hela mimi niende kwanza nyumbani. Nenda nyumbani hapa nitulie kidogo, niache madawa, afu nirudi tena huko nikiwa niko fresh.
Ukiwa mzima.
Nikiwa mzima huko tena siwezi tena kutumia madawa kwa vyama nilivyovipata hivi.
Eh.
Na maisha nilivyoharibu haya, siwezi tena kurudia.
Yeah. Sawa.
Kweli nilipokwenda kwenda nilimwambia na wale washikaji zangu wale, ah, kweli bwana. Kweli wakaniungia kidogo hela kwenye mpango, nikarudi zangu. Kumbuka nimerudi ni raibu.
Yeah, umerudi ukiwa tayari.
Bado napanda gari, watu nilipanda basi stendi ya Zimbabwe, ni mraibu.
Na ulitafutaje au walikusaidia?
Ah, walinisaidia washikaji wale.
Walikusaidia wale jamaa?
Walinisaidia washikaji. Walinisaidia washikaji wale.
Wakakusaidia ukarudi vizuri kabisa. Na kwenye kurudi haukupata changamoto?
Changamoto nimezipata nyingi za lost. Sababu nakumbuka kuna washikaji wengine kwa wenzangu wawili nao wanarudi.
Eh.
Fanya biashara, naenda walipo nikaunganisha nao.
Sawa.
Shopping pale. Sawa, changamoto katika kurudi sasa.
Eh.
Katikati ya safari labda ya lost. Gari labda imesimama dakika moja, mnaambiwa bwana hapa sikula dakika moja, watu wanapiga piga shopping, mimi ya lost. Ah, wani adonge washikaji zangu wale walikuwa wanakula bia tu. Bia nini, safari njema, safari safi. Mimi ya lost, watu wanagagaa ma KFC sijui manini kwenye basi, mimi hayapandi, ni kila tumbo.
Hauna shughuli nayo.
Sina shughuli nayo mimi naanza
Kwa hiyo kuvuta ilikuwa ni kila siku lazima uvute. Kila siku lazima ule dawa za kulevya.
kuvuta. Vuta, lazima uvute kila siku.
Kila siku.
Kila siku na kila muda.
Kwa safari ile manake ya kutoka kule mpaka huku manake ni safari ya siku 4. Hizo siku 3 zote unakuwa hujavuta.
Bahati nzuri nilibeba stock yangu.
Ndio kilichokutesa hicho.
Nilibeba stock.
Mm.
Nilibeba stock yangu. Nilibeba stock. Sasa stock wakati mwingine basi kwa safarini, unajua safari ni ndefu.
Yeah.
Ukishavuta ile nani ishaisha sasa lost.
Sawa.
Utavutaje kwenye basi? Kwa sasa kuna wakati sasa basi labda gari imeshuka labda mtuo fulani, labda unaambiwa bwana hapa dakika labda 5 hivi au 10 kwenda kuingia kwenye supermarket, labda watu kupiga shopping na nini, labda kwenda na nini na nini.
Sawa. Eh.
Hapo mimi ndio ule muda ndio naupata sasa. Mwingine nimewasha labda nimepiga mbili tatu, labda hizo nyonga zimeniishia mpaka tena nianze kusaga sio nini. Basi napiga honi.
Yeah.
Wewe utaachwa wewe, washikaji zangu wanipiga kelele. Napanda na basi. Ah, mtihani mpaka naingia huko. Ala, mpaka nafika Tunduma pale. Ilikuwa hatari sana.
Yeah.
Mpaka nafika Tunduma. Hatari. Kwa hiyo kweli bwana nikafanikiwa kufika mpaka hapa fresh. Nakumbuka hali niliyokuwa nayo tayari nishakuwa mraibu.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Hii sasa ilikuwa 2016.
2016.
2016. Nilipoingia sasa hapa tena nikakutana na washikaji zangu sasa. Na washikaji zangu hapa Bongo nao wanakuwa waraibu.
Eh. Yeah.
Unaona?
Ulivyorudi sasa ukakutana na marafiki zako sasa mtaani
Wa mtaani. Wengine nao wale wale na dawa zile za kulevya.
ambao ndio wale wale sasa ambao wanajihusisha na eh.
Kwa hiyo kwa ile nani langu lengo langu natoka nalo kule nikija huku niache, nikagonga ukuta likashindikana.
Eh.
Kaanza tena kuendelea kuvuta huku.
Yeah.
Kwa sasa huku hali ikawa mbaya zaidi, kwa sababu nikiangalia kwanza siku nyingi nimetoka Sina shughuli ya kufanya yote, unaona?
Mm.
Kwa mtihani sasa.
Yeah.
Lawama zikawa nyumbani nazo lawama, maana unajua tena mambo mengine, umeenda huko mtaani, umefika nyumbani, umekuta kitu wenyewe umekiweka, wana mpango nacho, unaona kama kile kina mpango, umechukua umeenda kuuza ili mradi ukapate hela ya kuvuta.
Yeah.
Kujikuta vile vitu nilivyorudi navyo kule vyote vimeuza. Unaona, nikawa da, ana maisha magumu. Na nikaona haya sio maisha. Ile jinsi ya kuachana, nitaachana vipi na hizi dawa za kulevya?
Mm.
Kwa hiyo ikabidi nitafute tiba mbadala.
Sawa sawa.
Kumbuka kuna kaka yangu mmoja akaniambia, bwana, kuna sababu wakati mimi natoka hii huduma ya methadone hapa ilikuwa haijaanza Tanzania. Bwana, mbona kuna dawa hapa sasa hivi? Na nilikuwa nasikia tetesi toka huko, bwana kuna dawa huko. Kwa hiyo ikabidi nianze kufuatilia tiba methadone.
Sawa sawa. Kwa hiyo ukafuatilia tiba na hatimaye ukaweza kuwa sawa, ukapona.
Kaanza tiba. Sasa tiba nenda nayo kwa Mungu, tiba nikafanikiwa kumaliza.
Mm.
Kwa hiyo nimerudi niko sawa sasa hivi, sina utegemezi wa dawa za kulevya. Kwa hiyo nashukuru Mungu.
Sawa.
Mpaka
Sawa. Sasa labda una malengo tena ya kurejea Afrika Kusini? Una malengo ya kurejea Afrika Kusini tena?
Lengo ya kurejea
Kwa sababu ulivyokuwa unatoka ulikuwa umewaza kwamba utarudi. Mawazo hayo bado unayo kwenye akili yako?
Sasa hivi kwa sababu nishakaa muda mrefu, nishakata tamaa, lakini bado labda najipa matumaini, labda nipate labda biashara kufanya. Labda nimeenda umefanya biashara labda fulani umerudi, lakini sio sema kuendelea nikaishi tena, hiyo tena mawazo hayo sina.
Sawa. Na labda unamwambia nini mtu ambaye anatufuatilia kipindi hiki, ambaye labda ungependa labda kitu gani jamii ijifunze kutokana na historia yako ambayo umetusimulia? Ni kitu gani ambacho jamii unapenda wakifahamu kuhusu wewe?
Kitu ambacho nilikuwa natoa ushauri kwa jamii kwamba dawa za kulevya zinaathiri, kwanza zinaathiri maisha yako, zinaathiri afya yako, natengwa na jamii.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa ushauri kwa mtu yoyote, labda kwa mtu, labda kwa mfano unaenda unatoka hapo unaenda sehemu hiyo utafuta maisha, basi uwe makini sana katika dawa za kulevya.
Yeah.
Iko tena unaingia kwenye dawa za kulevya, utaharibu malengo yako, yaani utaharibu kila kitu.
Yeah. Sawa sawa.
Yaani wewe fanya kile ambacho.